Guys, kuna story ambayo ni popping sana kwenye mitandao ya kijamii na katika vitu vingi ambavyo watu hawaelewi mpaka sasa hivi ni kuhusiana na issue ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula kuonekana kama ameolewa. Sasa watu wanazungumza sana na kila mtu anazungumza la kwake sasa hivi. Watu wanajiuliza, je, ni kweli kwamba Paula Kajala atakuwa amefunga ndoa ya siri? Kwa sababu kwenye ukurasa wa Instagram wa mama yake amepakia picha yake akaandika, Mungu akutangulie katika maisha yako haya mapya dada Pau, ukawe mke bora na sio bora mke, Mrs. Ali. Mungu akutangulie sana. Na baada ya hapo tukaona kuna baadhi ya watu ambao pia wameshare, akiwepo Miss Mrope akasema, mashallah binti Aisha nyie anko na mahali tumepokea na ikawe na heri inshallah. Paula Kajala, MC Mrope by the way. Kwa hiyo Paula amebadilisha na jina, anaitwa Aisha na ndo hivyo ambavyo yamewekwa wazi mambo hayo. Na sasa kuna watu kama kina Mwijaku wakaja kindakindaki wakaanza kuzungumza, wakatoa macheche na watu wengine comments mbalimbali za wana, kila mtu akazungumza la kwake. Sasa katika baadhi ya mengi ambayo yamezungumzwa, kwanza kabisa watu wanasema mpaka sasa hivi wanahisi kama ni kiki. Mimi yenyewe let me speak by myself, nahisi kama itakuwa kiki kwa sababu Paula mara nyingi sana amekuwa akipakia kitu chake chochote kile, anakuwa na standard zake, lakini kwa hii imekuwa tofauti, ametuachia na vitu vingine kama vile. Kwa mfano hiki kinaweza nikasema kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inapiga hatua sana na akawa ametoboa mpaka sehemu fulani, kwa sababu ukiona kwa vitu vingi ambavyo vinafanyika na mtu anajiridhisha mwenyewe, basi amini kwamba hicho kitu amekitengeneza mwenyewe. Ni kweli kwamba Paula ameolewa? Ni ndoa kweli au ni kiki? Na Paula huwa mara nyingi akiposti hata kama ni picha yake huwa anafunga comment. Na haya yote alisababisha kipindi kile cha Rayvanny, Faima na yeye hapo, kwa sababu watu walikuwa wanamjia juu, wanampa majina mabaya, wanampa kauli chafu, wanamwambia maneno ya machafu, ya mauzi, ya matusi. Kwa hiyo zile lugha chafu za kejeli zilikuwa zinamuuzi, ndo akafunga comment, kwa sababu wabongo comment za wabongo zilikuwa zinamuumiza na vitu vingine kama vile. Lakini kwa nini kwenye hii posti ameamua kuachia hizo comment? Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona kama ni kiki, kwa haraka haraka nimesema. Lakini pia kwa nini tu baada ya ndoa akaweza kuposti kwenye akaunti yake ile ya Paula Closet ambayo ni ya nguo, lile duka lake, na akaanza kutangaza biashara? Kweli hii inaruhusiwa? By the way, huwezi jua kwa sababu Paula bado ni mtoto mdogo. Paula damu yake inachemka, kwa hiyo chochote kile anaruhusiwa kufanya. Akaingia kwenye Instagram page yake ile ya ile akaunti yake ya duka lake akasema, hello babies, tukiwa tunafurahia ndoa yangu, msisahau kupita pale Paula Closet kushop, msisahau sale yetu bado inaendelea. Kwa kuwapenda na kuwajali wateja wangu, sare hii itadumu mwezi mzima. Anasema tu kwamba sare itadumu mwezi mzima. Sasa sijui kama ni kweli ni ndoa ama ni kiki, tunasubiri. Lakini kwa mujibu wa watu mbalimbali ambao wamempongeza Paula, akiwepo Wolper mama yake na watu wengine wengi kama hivyo MC nimekusomea. Mwijaku pia naye amezungumza ya kwake, amesema kabisa ya kwamba mikosi mingine mnajitakiaga wenyewe, mtoto hata shule hajamaliza unamuhusisha na zinaa ya ukubwani, akiolewa na kudumu kwenye ndoa uniite nguruwe pori. Nimekaa pale CMG natangaza kipindi cha leo tena. Mwijaku amekasirishwa sana na kinachodaiwa kuwa Paula kaolewa, adai kuwa kama kaolewa akidumu kwenye ndoa mumuite hayo majina ambayo amesema nguruwe pori. Kwa hiyo Paula sasa hivi kaolewa, Paula mwenyewe yuko kwenye ndoa, lakini Mwijaku amekasirishwa na hicho kitendo. Lakini tumeona watu wengine baadhi wameweza kufurahishwa pia, wameweza kutoa pongezi na vitu vingine kama vile. Sasa sisi tunasubiri, bado hatujajua haswa ni nani ambaye amehusishwa katika hii ndoa, ni nani mume halali. Lakini tumeona kila tukijaribu kufikiria kwa haraka haraka kuhusu picha zinazosambaa za Paula kuolewa, tunachanganyikiwa by the way. Yani unashinda usemeje, kwa sababu Paula miaka yake kwanza ni shida. Na yeye kwa miaka yake hivi kweli ndoa ataiweza? Kama ndoa imemshinda tu Dida Shaibu mwenye miaka yake 45, yeye mwenyewe ataiweza mwenye miaka 22? Watu wanauliza jamani. Alikuja Romy Jons akamjibu mama yake Paula akamwambia acheni uongo wasanii jamani. Kajala akamjibu Romy Jons akamwambia au kisa umenyimwa pilau acha roho mbaya, akavimoji vya kufyonza. Kwa hiyo Kajala amempa baraka mwanaye PAULA kwa kufunga ndoa, anaitwa Mrs. Ali aka Aisha. Tutasubiri tuone hii ndoa itadumu kwa muda gani. Sisi tunataka idumu jamani, wananzengo sisi. Hatuombei mabaya, tunaombea mema, tunaombea heri na vitu vingine kama vile. Watu baadhi walikuja wakacomment wakasema hongera, Mungu akutangulie. Mwingine akasema mashallah. Mwingine akasema ke, mbona ghafla we, au ndo biashara? Mwingine akasema walai majani hata hudhuria. Mwingine akasema ndoa njema. Mwingine akasema ndio pazia waweke lailoni kweli. Akasema tujanywa chai au ndo breakfast ya leo. Mwingine akasema jamani jamani, ewa ni jambo jema, hongera mama kwa kuozesha, kizuri hakina kelele, bora mlivyofanya kimya kimya kabla watu hawajakataa. Wengine wakasema what war. Mwingine akasema asiingie kwenye ndoa jamani. Mwingine akaja akasema hongera jamani. Mwingine akasema ghafla sana du, niamke hapa. Mwingine akasema mbona ghafla hivi jamani, mwezi mpya na mambo mapya. Mwingine akasema hongera PAULA. Mwingine akasema haya vina muda basi, akakavimo hivyo kucheka. Mwingine akasema baada ya kudanga kwa muda mrefu sasa ameamua zigo likamfie muuza, ila na wewe uolewe sasa. Mwingine akasema kumekucha. Mwingine akasema Wanyakyusa tulijua bado tunamiliki jimbo, kumbe tumeshaporwa na ndoa juu. Mwingine akasema imekuwa ghafla. Mwingine akasema kiki hizi zitawaua. Mwingine akasema wow, congratulations. Mwingine akasema na kama kaolewa na Bwana Ali basi yeye tutamsilimisha, atakuwa Bi Aisha binti Maranda. Mwingine akasema kwa watu ambao mpo bize na mnafuatilia hichi kitu, hii ni kiki, msipoteze time yako. Akasema wao he makubwa, na mimi bado sijaolewa. Kavimo hivyo kucheka. Kila mtu amecomment kwa namna yake, kila mtu amecomment kwa namna yake, na kila mtu kuna namna ambavyo watu wanazungumza, yani tofauti sana, tofauti sana. Kila mtu anazungumza kwa namna yake, kila mtu kuna jinsi ambavyo anachukulia ili swala, kila mtu limemgusa kwa namna tofauti tofauti, kila mtu amelichukulia kwa uzito wake, wengine wamelichukulia kwa kawaida. Kwa mfano mimi hapa, mimi kama mimi jamani, mimi nimelichukulia nomo sana, yani kawaida kabisa, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo yamkini watu hawavijui, na ndio maana mimi huwa nasema yani hivi vitu is normal kabisa. Kwa mfano mimi nimeona ni kawaida tu. Kama ni ndoa tunasema heri imfikie pazuri, lakini pia vile vile kama basi ndoa ina mambo mengine ya utata utata humo ndani, inabidi waache tu wa concentrate. Kikubwa endelea kutufuatilia zaidi kwa kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia nakutana notification. Na hiyo ndo habari ya leo, habari ya bongo, habari ya mjini kuhusiana na PAULA. Jamani, PAULA leo hii ndio kama hivyo ambavyo tumeona. Hakikisha unatufuatilia. Bye bye.